Tukio linalofikirisha, tukio linalotikisa, na niseme pia kwamba tukio linalohangaisha watu mbalimbali. Wamejaribu kututafuta kwa maelezo, na wale waliofaulu kunipata niliwaambia kwamba tunaelewa kwamba lililotokea ni zito, linafanyiwa kazi na vyombo husika, na kwa hiyo kwa wakati huu sina maelezo. Ikiwa na maelezo ya kutoa basi nitawapa. Na wale ambao wamedodosa dodosa kwenye vyombo vya mtandao wa jamii, mtakumbuka kwamba mwakilishi wa jeshi la polisi Dar es Salaam alitoa tamko ambalo lakini ni tamko lisilofungwa. Alituambia kwamba uchunguzi bado unaendelea. Nami naomba niwaambie leo, hata leo tunapoenda kuzika Padre Francis, hatujapata kauli ya mwisho kuhusu mazingira yote yaliyohusiana na kifo chake. Hata hivyo, ndugu zangu, nawaomba tukubali kwamba tunao msiba. Tunao msiba wenye changamoto, lakini pia tunao msiba ambao lazima tukabili kama Wakristo, tukabili kama wana wa Pasaka. Na kwa msingi huo, naomba niwashukuru ninyi mliojitokeza kwa adhimisho hili la kumwombea na kumzika Padre Francis. Lakini pia niongeze kusema kwamba katika kila msiba yuko mwanadamu anayeguswa, na huyu mwanadamu anayeguswa katika ubinadamu wake ni mdhaifu, ni mtoto wa Mungu anayehitaji huruma na wema wa Mungu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.